Ezekieli alipelekwa kwenye bonde limejaa mifupa, na ile mifupa ilikuwa mikavu sana. Yawezekana kuna mambo kwenye maisha yako unayaona hayawezekani tena, kwa sababu ni mifupa unayoiona ni mikavu, sio kawaida, ni mikavu sana. Kuna mambo umeshayakatia tamaa, umeyakatia tamaa tangu 2020, umeingia 2021, ulishayasahau, ulishayaacha. Kwa nini? Ni mifupa mikavu sana, ni mifupa ambayo imekatiwa tamaa. Lakini kwa nini Mungu anampeleka Ezekieli kwenye mifupa mikavu sana? Alafu akamwambia, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie, enyi mifupa mikavu. Kuna vitu wewe unaona havisikii, wewe unaona havikusikii, wewe unaona havielewi, wewe unaona hauwezi ukaelewana navyo, lakini kimsingi katika ulimwengu wa roho vinaweza vikakusikia, unaweza ukaelewana navyo, vinaweza vikakuelewa. Ndio maana Mungu anamwambia Ezekiel, iambie mifupa mikavu, enyi mifupa mikavu, Bwana Mungu asema hivi, atatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi. Lakini kumbuka, ni mifupa mikavu sana, ni mifupa ambayo kibinadamu huwezi ukaitumia kwa jambo lolote lile. Kimitazamo ya kibinadamu kabisa haifai, haifai kabisa. Kwa nini? Ni mikavu sana, ni mikavu mno. Ilishakataliwa na wanadamu, ilishakataliwa na ndugu, ilishakataliwa na wazazi wake, ilishakataliwa na serikali, ilishakataliwa katika mifumo ya kibinadamu. Kwa nini? Kwa sababu ni mikavu sana. Lakini Bwana Mungu anasema, Danieli, toa unabii juu ya mifupa hiyo, haijalishi ni mikavu sana, iambie Bwana Mungu asema, kwa sababu ni mifupa ambayo yamkini haiwezi ikasikia sauti ya kibinadamu, lakini inaweza ikasikia sauti ya Bwana. Ndio maana asema, iambie Bwana Mungu asema, asema. Kwa nini? Kwa sababu yale yaliyokatiwa tamaa kibinadamu kwa Mungu yanawezekana. Mungu anaweza akayarejesha tena hai, akayarejesha tena upya. Mungu anaweza akayarudisha tena katika tumaini, akayarudisha tena yakawa ya thamani, akayarudisha tena yakawa ya heshima. Lakini kwa kweli, kwa mitazamo ya kibinadamu na macho ya kibinadamu, ni mifupa mikavu sana. Ni mtu ambaye amefilisika kabisa, amekataliwa kabisa, ana elimu sawa, lakini CV yake ilishachafuliwa kabisa, amekataliwa kabisa. Ni mtu ambaye hawezi akaajiriwa tena, ni mtu ambaye alishachafua jina lake, ni mtu ambaye sasa ni maskini, ni mtu ambaye wa kusaidiwa, ni mtu ambaye hajiwezi, ni mtu ambaye kula kwake, kuishi kwake lazima aombe. Lakini nisikie neno la Bwana, anasema hivi, mwanadamu, toa unabii juu ya mifupa hiyo mikavu sana, iambie hiyo mifupa kwamba Bwana Mungu asema atatia pumzi ndani yako. Kuna wakati mwingine unatakiwa uzame katika ulimwengu wa roho, utumie network ya kiungu. Kuna wakati mwingine unatakiwa utoke katika hali ya kibinadamu na uingie katika hali ya kiungu, ili yasiyowezekana yawezekane. Ukiingia katika mifumo ya kibinadamu na hali ya kibinadamu, kuna mambo unaona kabisa hayawezekani, lakini ukiingia katika hali ya kiroho na mifumo ya kiroho, unaona kabisa liko tumaini juu ya huyu mtu. Amelazwa ICU muda mrefu sana, hata madaktari wenyewe wanashangaa, anawezaje wezaje mpaka sasa hivi, anawezaje wezaje kuwa hivi? Hata ndugu walishaitana kutoka mikoa mbalimbali, wameshakaa tayari kwa msiba, lakini wanashangaa mtu haondoki, yuko tu ICU. Sikiliza, sikiliza, Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Haleluya.